Habari za leo rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Ongea na Coach, ambapo nimekuwa na kushirikisha mbinu mbalimbali za kuweza kufikia mafanikio makubwa kwenye kazi, biashara na maisha kwa ujumla. Hii ni nafasi nzuri na kipekee kwako wewe rafiki yangu kuweza kujifunza na kupata mbinu sahihi za kuweza kupiga hatua kwenye maisha yetu ya kila siku. Kama ambavyo nilikuwa nakwambia rafiki yangu ni kwamba mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kuzuia kufanikiwa na wala hakuna mtu ambaye atakulazimisha ufanikiwe kama wewe mwenyewe hautachukua hatua. Kwenye kipindi chetu cha leo naenda kukushirikisha kwa nini ni muhimu sana wewe usome kitabu kimoja kila mwezi. Kwa nini ni muhimu sana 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 kwako wewe rafiki yangu usome angalau kitabu kimoja kila mwezi. Nimekuwa na washirikisha watu umuhimu wa kusoma vitabu. Nimekuwa nawashirikisha watu mbinu za kusoma vitabu, lakini nilichojifunza kwa wengi ni kwamba watu wengi hawasomi vitabu. Kwa kifupi ni kwamba watu hawasomi vitabu. Na ukiangalia watu wengi wanakuambia bwana, watu wa Tanzania ni watu wagumu sana kusoma vitabu. Watu wengi hawasomi vitabu. Kuna mpaka semi kwamba ukitaka kumficha Mwafrika kitu basi kiweke kwenye maandishi. Lakini kuna hazina kubwa sana iliyoko hapa duniani ipo ndani ya vitabu. Hazina kubwa sana ambayo iko tunaishi hapa duniani ni vitabu ambavyo vimeandikwa. Lakini watu wengi wanahangaika, wanapambana wasipate maarifa ambayo kuna mtu alishapitia kile alichopitia, kuna tafiti zilishawahi kufanywa kwenye kile ambacho anapitia, alafu watu wakaandika kwenye vitabu na wakaja na suluhisho sahihi la kile ambacho anahangaika nacho. Kwa hiyo nimekuwa nakwambia rafiki yangu, soma vitabu. Soma vitabu, soma vitabu. Mtu mmoja leo kusema kwamba kama unajua kusoma halafu usome vitabu, huna tofauti na mtu ambaye hajui kusoma kabisa. Yaani kama unajua kusoma lakini usome vitabu, hauwezi kumcheka mtu ambaye hasomi, kwa sababu wote mnakosa yale maarifa sahihi na mazuri sana ambayo yanapatikana ndani ya vitabu. Leo nataka nikujibu baadhi ya vitu ambavyo watu wanavizungumzia kuhusu kusoma vitabu na kwa nini wanakwama. Na ninachokuambia ni kwamba kila mwezi angalau soma kitabu kimoja. Na kwa miezi 12 ya mwaka utakuwa umesoma vitabu 12. Ukisoma vitabu 12 mwaka mmoja, utakuwa mbele zaidi ya 99% ya watu wanaofanya wanachokifanya wewe. Kama unafanya biashara ukasoma vitabu 12 kwa mwaka, utakuwa mbali kuliko wafanya biashara wote wanaofanya biashara wanafanya wewe. Kama unafanya kazi ukasoma vitabu 12 kwa mwaka, utakuwa mbele zaidi kuliko wafanyakazi wengine wanafanya kazi wanafanya wewe. Kama ni msanii, ni mwandishi, ni mtu yoyote, ukisoma vitabu vingi na kuhakikishia utakuwa mbali zaidi kuliko wengine ambao wanafanya kile wanachofanya. Na sio lazima vitabu unavyosoma viwe vile vya kile ambacho unakifanya. Hata kama unafanya biashara, sio kwamba lazima usome vitabu vya biashara peke yake. Unaweza kusoma vitabu vingine vya saikolojia, vitabu vya mafanikio, vitabu vya ushawishi. Vile vinakujaza wewe maarifa ya kuweza kufanya maamuzi yako sahihi kwenye biashara. Mtu mmoja, watu wawili wanaweza kukutana na changamoto, mmoja akahangaika, mwingine akaitatua kwa usahihi kwa sababu ana maarifa, ameshasoma mifano, labda umesoma historia za watu ambao unawakubali sana. Labda shujaa wako ni Nelson Mandela, labda shujaa wako ni Julius Kambarage Nyerere. Unaposoma maisha yake unakuwa unajifunza, kumbe wakati alikutana na changamoto alifanya hivi, wakati alipofanya hivi alifanya hivi, alafu ukatumia kile kufanya maamuzi kwenye kazi yako, kwenye biashara yako na chochote kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo ninachokwambia rafiki ni kwamba kila mwezi soma kitabu kimoja. Kama unaweza soma vitabu viwili, kwamba kila wiki, wiki mbili soma kitabu kimoja. Ukiweza vizuri soma kitabu kimoja kila wiki, na kama uko vizuri soma vitabu viwili kila wiki moja. Na kama umefika ngazi za juu sana, soma kitabu kimoja kila mwezi. Mwekezaji mwenye mafanikio makubwa duniani, Bwana Warren Buffett, ambaye ni tajiri namba 2 duniani kwa muda mrefu, aliwahi kuulizwa na mwanafunzi kwamba yule mwanafunzi aliuliza, anawezaje kuwa mwekezaji mwenye mafanikio kama wewe? Na alichokifanya, alichukua karatasi akamwambia, soma karatasi kama hizi 500 kila siku. Alisema maarifa yote yapo kwenye kusoma. Warren Buffett anajulikana kwa kuwa ni mtu ambaye anapenda kufuatilia vitu kwa msingi, kwa ndani zaidi, na anakiri kwamba 80% ya muda wake wa siku anautumia kwenye kusoma. Kwa hiyo wewe ambaye husomi, sijui unachofikiria ni kipi. Na leo nataka niondoe zile sababu zote zinazosema kwa nini husomi. Sababu kubwa ambazo utaanza watu kwa nini hawasomi ni muda. Nikwambia mimi kazi yangu inaibana sana. Kazini naingia saa 11 natoka usiku, naenda mpaka Jumamosi, Jumapili napata muda wa kupumzika. Sina muda, au biashara yangu inaibana. Huhitaji masaa ili kusoma. Unachohitaji ni Kusoma kurasa 10 tu kwa siku. Soma kurasa 10 peke yake za kitabu kwa siku. Sasa unasoma hizi kurasa, manake kama unasoma kwa wastani utatumia dakika 15 mpaka dakika 20. Kama unasoma taratibu utatumia nusu saa kusoma kurasa 10. Lakini utaniambia sina hiyo nusu saa kusoma vitabu, hakuna shida. Unachokifanya unapoamka asubuhi, tumia dakika 10 za kwanza kusoma kitabu. Dakika 10 za kwanza, 10 tu, soma kitabu kurasa 2 mpaka 3 au 4. Unaenda kwenye shughuli zako. Unapofanya kazi umefika mchana bado unataka kupumzika kidogo, unataka kula, unataka kufanya chochote, fungua tena kitabu, soma tena kurasa nyingine, dakika zingine 10. Soma tena kurasa kadhaa kwa mchana ule. Inapofika usiku, jioni, unataka kulala, unataka kupumzika, kabla hujalala, soma tena kitabu kurasa zingine 3, 4 au dakika nyingine 10. Kwa hiyo tumia dakika 10 asubuhi, dakika 10 mchana, dakika 10 usiku, soma kitabu. Kila siku hujenga nidhamu hiyo. Ndani utasoma kurasa 10 kila siku na ndani ya mwezi mmoja utakuwa umemaliza kitabu, kwa sababu vitabu vingi vina kurasa 250 mpaka 350. Na kwa hiyo kwa wastani kama kurasa 300. Ukisoma kurasa 10 kila siku kwa siku 30 kwa mwezi, utakuwa umesoma kurasa 300, kitabu kitakuwa kimeisha. Kwa hiyo changamoto ya kwanza, sina muda nimebanwa, hiyo changamoto ni ya uongo. Kama unataka kuendelea nayo na kusihi endelea nayo kujidanganya, lakini sio ukweli. Kwa sababu unachohitaji ni dakika 10 asubuhi, dakika 10 mchana na dakika 10 usiku. Changamoto ya pili, napata wapi vitabu vya kusoma? Sasa vitabu vipo vingi sana, na sasa hivi kuna waandishi wengi mno ambao wanaandika vitabu. Vitabu viko nakala ngumu, viko nakala tete. Kwa hiyo vitabu vya nakala ngumu, maduka mengi ya vitabu sasa hivi yapo, kuna waandishi wengi wanaandika vitabu. Ni wewe kujua unataka mwandishi upi na ukamtafuta ukapata vitabu vyake. Kuna vitabu vya nakala tete ambavyo unavipata hata bure kabisa mtandaoni. Kuna vitabu ukiingia Google ukitafuta unavipata bure kabisa. Vingine wanalipia $1, vingine wanalipia shilingi 2000, 3000, 5000. Kwa mwezi ukalipia shilingi 5000 kwa kusoma kitabu, ni maarifa ya kutosha kuweza kurejesha zaidi mara 1000 ya ile shilingi 5000 uliyoitoa. Changamoto nyingine ambayo watu wanasema ni lugha. Lugha, vitabu vingi ni vya Kiingereza. Kwa hiyo siwezi kusoma sababu lugha yangu najua Kiswahili. Basi nawaambia watu wengi hiyo pia sio changamoto. Sasa hivi kuna waandishi wengi sana wanaandika vitabu vya Kiswahili. Waandishi ni wengi mno. Nenda duka lolote la vitabu, nenda kwenye stendi zote ambazo wanauza vitabu nje, maeneo ya mjini kuna vitabu vingi vinauzwa nje, utakutana na vitabu vingi vya waandishi. Nenda, kuna kitabu kama cha hichi cha biashara ndani ya ajira, nimeandika mimi. Kitabu kizuri unaweza kukisoma, ni cha Kiswahili kabisa fasaha. Kuna kitabu cha ndugu James Sigongo, Jinsi ya Kutoka kwenye Umaskini hadi Mafanikio, ni kitabu cha Kiswahili kizuri sana, unakisoma unajifunza. Kuna kitabu cha ndugu Joel Nanauka kuhusu Timiza Malengo Yako, ni kitabu kizuri cha Kiswahili, unaweza kukipata popote ukakisoma. Vitabu vyote hivyo ambavyo nakuonyesha hapa na vingine vingi ambavyo ninavyo kwenye maktaba yangu vinapatikana, tena unapigia simu tu wanakuletea kitabu au kuna njia ya kufikisha kitabu. Maduka ya vitabu yapo mengi. Kama unaishi Dar es Salaam, kuna duka liko Posta inaitwa House of Wisdom, liko barabara ya Samora, jengo la NHC. Ukifika pale kuna vitabu vingi vya Kiswahili, hutaweza kuvimaliza hata miaka 5 ukavisoma vyote. Kwa hiyo sababu kwamba siwezi kusoma kitabu sababu sina lugha ni ngumu, ninachosema ni kwamba haujatafuta vitabu. Vitabu vipo vingi vya Kiswahili na utavipata kwa urahisi. Sababu nyingine ambayo tunaitumia ni kwamba sasa mimi sina hela kununua vitabu. Kwanza, vitabu vingi vinauzwa bei ambayo ni ndogo sana kulinganisha na maarifa ambayo unayapata. Vitabu vingi ni shilingi 5000, 10,000. Utapata maarifa mengi sana kwa shilingi 5000, 10,000. Basi tuseme huna 5000, 10,000, basi nakushauri kwenye mkoa wote ambao unao, nenda kwenye maktaba ya mkoa ule. Lipa shilingi 1000, lipa shilingi 10,000 kujiunga wanachama, utalipa shilingi 1000, utakuwa unaazima vitabu, unaenda kuvisoma bure kabisa. Bure kabisa. Na vitabu vipo vingi kwenye maktaba, vingi mno. Watu kila kitabu kinachoandikwa mara nyingi inaenda maktaba. Ukienda kuchukua na vitabu vingi ambavyo vinaandikwa vinapelekwa maktaba. Vitabu vya Kiswahili vipo vingi ndani ya maktaba. Kwa hiyo nenda kwenye maktaba ya popote pale ulipo, iwe na wilaya, mkoa, nenda pale kuna vitabu, angalia vitabu gani utasoma, utachukua visome. Anza kitabu chochote, ndani ya kila kitabu. Huwa naambia watu chukua kitabu chochote, chochote kile, chukua kitabu chochote kile, fungua ukurasa wowote, nenda kwenye aya yoyote, soma. Utapata kitu cha kujifunza cha kufanyia kazi. Haijalishi kama unaamini kwenye kile ambacho kinaandikwa, haijalishi kama ni cha biashara, ni cha maisha, ni cha nini, soma. Huwezi kabisa, basi soma hata kitabu cha dini ambacho kinapatikana bure. Kitabu kama Biblia kinapatikana popote pale, hata kumazima mtu atakuazima.
Ndani yake kuna maarifa mengi sana. Soma Mithali za Sulemani, soma vitabu, kuna maarifa mengi ambayo utajifunza ndani ya kile kitabu. Soma hata kama ni Quran, soma kitabu chochote ambacho kile ambacho unakiamini kwenye dini yako, kisome kile. Nakumbuka mtu mmoja niliwahi kumpa ile wazo la kusoma kurasa 10 za kitabu kila siku. Akasema anaanza kusoma Biblia. Akaanza siku ya kwanza kusoma kurasa 10, akaenda baada ya muda akaniambia amemaliza Biblia nzima na hajawahi kumaliza katika maisha yake yote. Akiwaambia watu wanashangaa, umewezaje kumaliza Biblia nzima? Kumbe alienda na ile dhana ya kusoma kurasa 10, siku nyingine anaenda 20, siku nyingine 50. Jinsi anavyozidi kwenda anazidi kupata hamasa ya kwenda zaidi. Kwa hiyo rafiki, ninachokwambia ni kwamba huna sababu yoyote kwa nini usome vitabu. Na kama ni lugha tumeshasema vya Kiswahili vipo, vya Kiingereza vipo. Kama ni ubebaji, kuna vitabu ambavyo tunaita ni soft copy, nakala unaweza ukasoma kwenye simu kama hii, ukasoma kitabu chako pale muda wote ulipo. Unaweza ukasoma kwenye tablet kama unaweza kusoma kwenye tablet kama hii, ukasoma kitabu chako popote ulipo. Unaweza kusoma kwenye kompyuta ukasoma kitabu. Kwa hiyo mtu yote anasema ambaye hasome kitabu kwa zama hizi tunazoishi sisi, mimi binafsi naamini kabisa hajitendei haki na kuna vitu vingi anavikosa. Soma vitabu rafiki. Soma, soma, soma. Angalau soma kitabu kimoja kila mwezi. Soma kitabu kimoja kila mwezi. Utajifunza mambo mengi sana. Kwa wale ambao wanataka kujifunza, wanataka kuanza kutengeneza nidhamu ya kusoma kitabu kimoja kila mwezi kwa kusoma kurasa 10 tu kila siku, nimeandaa program maalum ambayo itakujengea wewe nidhamu ya kuweza kusoma zile kurasa 10 kila siku. Programu hii unakuwa kwenye kundi la WhatsApp ambalo utaeleza kitabu unachokisoma na kila siku utatupa aya moja tu ya kuelezea kile ambacho umejifunza kwenye zile kurasa 10 ulizosoma. Hii ni njia nzuri ya kufanya wewe usiache, kwa sababu wakati mwingine ukianza unaweza kujikuta siku umechoka sema leo sisome, nitasoma kesho. Ukishaanza kusema hivyo siku moja, siku ya pili unaacha kabisa, unajikuta umeacha kabisa. Lakini ukiwa ndani ya ile kundi utapata hamasa, unajifunza kwa wengine pia. Wewe unasoma kitabu hichi, mwingine anasoma kitabu kingine. Na uzuri ndani ya hilo kundi, hata mimi nasoma kitabu na nakushirikisha kila siku. Wewe utajifunza kwangu, utajifunza kwa wengine, utajifunza kwa wengine, na wewe utapata hamasa ya kuchangia na kujifunza zaidi. Kwa hiyo karibu rafiki kwenye programu ya kusoma kurasa 10 kila siku ambayo itakuwezesha wewe kusoma kitabu kimoja kila mwezi. Kujiunga na programu hii, nitumie ujumbe wenye neno program ya kusoma kurasa 10 kila siku kwa njia ya WhatsApp kwenye namba 0717 39 62 53. Andika ujumbe program ya vitabu kurasa 10 kila siku na nitumie kwa njia ya WhatsApp, na nitakutumia maelekezo ya jinsi ya kujiunga na programu hii. Nikusisitize na rafiki, soma, soma, soma. Kama unajua kusoma na husomi, huwezi kumcheka mtu ambaye hajui kusoma kabisa. Wote mnakosa fursa ambayo ipo wazi, ambayo ina mamlaka mengi sana. Popote ulipo, tembea na kitabu. Iwe ni kitabu halisi kama kitabu, iwe ni kitabu ambacho ni nakala tete kwenye simu yako, kwenye tablet yako, tembea na kitabu. Pata dakika 5, peruzi kitabu. Fungua kurasa moja, kurasa mbili. Utatoka na kitu cha kufanyia kazi, na maisha yako, biashara yako, kazi yako itakuwa bora zaidi kadri siku zinavyokwenda kwa kufanyia kazi yale maarifa unayopata kwenye kitabu. Tuwasiliane WhatsApp 0717 39 62 53 uweze kujiunga na program ya kusoma kurasa 10 kila siku, na kwa pamoja tuyafanye maisha yetu kuwa bora zaidi. Asante sana rafiki, na kusisitiza tena rafiki, soma,